Ukienda kwenye maduka hamna haki, kwenye vyama vya siasa hamna haki, nenda kwa wakulima hamna haki, mpaka kwa wafungwa magerezani kuna haki kule? Kwa wazee kuna haki? Kwa watoto kuna haki? Kwa wanafunzi kuna haki? Haki eti imebaki ya watawala wachache, wao ni haki. Sisi kila kitu ni haramu tu. Yaani haki ni wao, halafu sisi kila kitu, yaani yale ya haki kwetu wanayaita haramu, yale ya haramu kwao wanaita haki. Nchi imekuwa ni nchi ya haramu kila kitu. Leo kuna uvuvi haramu, mnawajua? Yaani mvuvi mdogo anaitwa mvuvi, akija Mchina na mitumbwi mikubwa na nyavu zake anasema ni mvuvi nini? Mvuvi halali. Ila mvuvi wa kawaida anatafuta mboga ya familia yake, ni mvuvi gani? Haramu. Wanapigwa risasi, wanatupwa ndani ya maji. Ukienda kwenye sekta ya madini, wachimbaji wadogo wote wanaochimba kwa koleo na jembe wanaitwa wachimbaji haramu. Wachimbaji gani? Akija mzungu na mchina anaitwa mchimbaji halali. Kwa mikataba ipi anatuibia? Nenda kwa wafugaji kule kusini na uwao kila kunakokuchwa, wafugaji haramu. Yaani kila kitu ni haramu tu. Kwenye uwindaji, wawindaji, kulikuwa na jamaa mmoja mzungu kutoka Marekani, nadhani mlimuona, alimuua mamba wetu ambaye amedumu nchini miaka 100, na akamuua yule mamba kwa kumpiga mishale, akamvuta na gari la maliasili, akampandisha juu ya mti, anampima urefu, halafu anamwacha. Mama mmoja kule Iringa alikamatwa na vipande 12 vya nyama ya swala, sio swala mzima, vipande vya nyama ya swala. Alihukumiwa miaka 22 jela. Halafu mzungu aliyeua mamba, ambaye mamba amedumu kwetu miaka 100, alipaswa kuwaki hai awe kwenye makumbusho ili awe talii aituingizie hela, yeye anamuua kwa raha yake, halafu anaachwa, halafu anasema huyu ni halali. Mama aliyetafutia vimboa kidogo kwa ajili ya wanaye anasema huyu ni haramu, miaka 22 jela. Sasa nchini kila kitu haramu. Wafanyabiashara wadogo ni haramu, wafanyabiashara wakubwa ni halali.